Kwa ambao tunatumia hii barabara ya kwa Mamunyange, nafikiri wanaelewa changamoto ambayo tunapitia.
Na nimesha ulipopasema nimekwisha pajua.
Umepita. Yaani ni kipande kikubwa kweli kweli kimeenda, na jinsi ambavyo wanazidi kuchelewa kunazidi kuharibika kwingine zaidi.
Nimekwisha kijua kwa kipande na nimewahi kuishi kwa kule mbele na kitarudi mwakani, kila mwaka.
Na kinarudi kila mwaka. Yaani mvua ikinyesha tu ni hapo hapo.
Sijui kwa nini watafuti permanent solution, lakini unapokwenda kuweka kiraka kwa nini kisiwe cha kudumu?
Haipo. Ambacho kitamaliza tatizo.
Kitamaliza tatizo.
Sio kwamba kila mwaka lazima uende, kila mvua, yani kila mvua ikinyesha wanajua kabisa pale tunaenda kutengeneza.
Patachimbika. Sasa sijui tumpate mhandisi gani atueleze kwa nini inajirudia, na wale wasomi walikwenda kutengeneza pale na kusimamia, kwa nini wanashindwa kupata solution ya eneo kama hilo?
Ya moja kwa moja.
Kwa viraka au kuling'oa watasema bajeti ni kubwa sana. Vile vile viraka vyao kwa nini vinakuwa ni vilaini sana?
Sasa hata kama bajeti ikiwa kubwa, ni bora ung'oe uweke moja kwa moja kuliko uweke kiraka ambacho kila mvua ikinyesha utarudi kuweka.
Kitarudi Aprili mwakani.
Utajikuta unarudi kwenye hiyo ya gharama ambayo bora ungeng'oa ukaweka moja kwa moja.
Nakwambiaje, Aprili mwakani utakutana na hilo tatizo.
Yaani ukianzia Juliana hapo ukiwa unakata hii kona kwenda kwa Mamunyange mpaka ukipita kwa Mamunyange kwenyewe pale.
Nimekwisha jua. Ukipita Sibley's zile apartments ya
Yaani kile yes. Yaani kile kipande ni shida. Na mara nyingi pia unakuta kuna ajali nyingi, kama juzi kuna ajali mbili zimetokea pale.
inajirudia. Na unajua tumepata mashimo maarufu Dar es Salaam to the extent huwa tunajivunia kuelekeza nyumba yetu kwa kutumia shimo.
Kwamba
Unaona hapo kuna tuto, utaenda kwa mbele kidogo kuna shimo. Upande wa kushoto angalia hizo nyumba. Yaani shimo linatumika kama kielelezo location ya sehemu kabisa.
shimo limeshadumu cha wewe kujua nyumbani kwa fulani. Ina maana ni la kudumu, hali
Yani to the extent siku akija kuliziba
watu watapotea.
watu watapotea, lakini haliwezi kuzibwa kwa sababu kila siku lipo. Adela anakaa pale kwa mbele kuna mashimo.
Kuna mashimo pale TARURA
Unasogea kwa mbele na miaka yote tunamwelekeza mtu kwa Adela kwenye mashimo.
kwenye mashimo. TARURA tusifike huko. Fikiria ni mashimo na mvua zinakuja. Fikiria ni mashimo jamani.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.